Baada ya vuta nikuvute pamoja na kurushiana maneno ya kashfa mitandaoni, Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya hivi sasa wanaonekana hawapatani kabisa, lakini kuna jambo limezuka hivi karibuni na linaonyesha kwamba suala hili linaweza kaleta mtazamo tofauti kabisa na likaleta furaha kwa upande mwingine, lakini kwa upande mwingine likaleta huzuni. Kama utakuwa ni mfuatiliaji utakumbuka kwamba Irene Uwoya alishawahi kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiahidi kwamba ataua mtu endapo mwaka huu mtu atacheza na mpenzi wake mpya. Lakini baada ya kuanza kurushiana madongo na Dogo Janja kupitia mitandao ya kijamii na Dogo Janja akimshutumu Irene Uwoya kwamba ikisadikika kwamba Dogo Janja anamshutumu Irene Uwoya kwa kufake life, lakini pia Irene Uwoya akamshutumu, inasadikika kwamba akamshutumu Dogo Janja kwa kuwa kwamba ameacha kufanya hip hop na anafanya tarabu. Lakini suala hili naona linafikia ukingoni kwa sababu Irene Uwoya alishatangaza kwamba mwaka huu hapa inawezekana akaolewa na ataua mtu endapo kutatokea chochote kile ambacho mtu atajaribu kuingilia kati vitu vyake. Lakini pia Dogo Janja ameamua kuchukua hatua na si maneno tena, kwa sababu kuna clip za video pamoja na picha zinatambaa mitandaoni hivi sasa zikionyesha kwamba Dogo Janja yuko katika sherehe fulani, na watu wanadai kwamba Dogo Janja kwamba ameenda Arusha kwao kwenda kuoa kimya kimya, ameenda kutoa mali na kufanya taratibu zote za kupata mwanamke kimya kimya, tofauti na ambavyo watu walitarajiwa. Na watu wameshtukia tu baada ya kuwepo kwa clip hii mtandaoni. Na kinachofanya watu waamini hivyo ni kutokana na kwamba aliyekuwa akichukua clip hiyo alikuwa akiongea maneno ambayo yalikuwa akiashiria kwamba Dogo Janja yuko na mkwe wake na pamoja na mpenzi wake. Kwa hiyo watu wakapigia mstari moja kwa moja kwamba Dogo Janja amekwenda kuchukua mwanamke kwao Arusha, na kwamba mwanamke huyo anajiweza, yuko vizuri kifedha, au kwao wako vizuri kifedha, lakini kwa taarifa ambazo sio rasmi. Lakini taarifa rasmi ni kwamba na kutoka kwa mujibu wa clip ambayo ilikuwa ikienea mtandaoni na ambayo inaendelea kutrend hivi sasa ni kwamba Dogo Janja ameweza kumfuata mchumba wake huko kwao Arusha, na ndo ambako sherehe hiyo au tafrija hiyo imeweza kufanyika huko kwao. Sasa watu bado hawajajua nini kinaendelea, na ni ukweli au ni kwamba ni story, kwa sababu moja kati ya watu ambao wameweza kusababisha kitu hichi kimeonekana zaidi ni moja kati ya watu maarufu sana hivi sasa hivi mtandaoni, na amekuwa akichukua clip mbalimbali, Aristote, ambaye amekuwa akichukua clip za watu mbalimbali mastaa, na amekuwa akiongea sana kwenye clip hizo, na amesikika akiongea kwenye clip hii hapa akidai kwamba Dogo Janja yuko na mkwe wake na amekubalika ukweni na vitu kama hivyo. Na Dogo Janja alionekana ni mtu mwenye furaha sana wakicheza na wakifurahi, na mtu ambaye anasadikika kuwa ni mkwe wake. Kwa hiyo unaweza ukaitazama clip hii hapa, lakini ukishaitazama usisahau kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia kuweka comment yako kuhusiana na swala hili linaloendelea, lakini pia usisite kushare video hii hapa kwa rafiki yako.